Kanuni 123 kifungu cha pili, katibu.
Kuhusu utaratibu.
Fungu 48, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ukurasa 426, shilingi bilioni 81 milioni 43 235 elfu.
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kifungu kinaafikiwa.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu.
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
Mwenyekiti, kuhusu
Kuhusu utaratibu.
Shilingi bilioni 4 milioni 792 628 elfu.
Kuhusu utaratibu.
Kifungu kinaafikiwa.
Ndio. Kwenda kwenye kitabu cha 4, fedha za maendeleo, fungu 48, ukurasa 125, shilingi
Fungu 48.
Utaratibu.
bilioni 82 milioni 126 645 elfu.
Ndio.
Kifungu kinaafikiwa.
Fungu la tatu, ukurasa wa 4, shilingi bilioni 3 milioni 410.
Ndio.
Kifungu kinaafikiwa.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya matumizi imekamilisha kazi yake.
Ndio. Ndio.
Bunge linarejea.
Kabisa. Mmetisha. Mwenyekiti, umetisha.
Mwenyekiti, shilingi zilikuwa 4, umetoa 2.
Hey. Mnakimbia kivuli.
Mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, huku moja ya kipengele katika bajeti hii kamati hii ikiafikiana kwamba sasa kielekezwe katika kamati ya inayoshughulikia masuala ya bajeti ili baadaye waone nini kufanyike kuhusiana na kipengele hicho. Wakati tukisubiri bunge kurejea ili mtoa hoja aweze kutoa hoja kuhusiana na kile ambacho kamati ya bunge zima imeweza kuafikiana, basi tujikumbushe baadhi ya michango ambayo ilitolewa wakati wa uchangiaji bajeti hii, tukianza na naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja ambaye alichangia ikiwa ni sehemu ya kujibu hoja ambazo zimetolewa na wabunge, na yeye alijielekeza zaidi katika hoja iliyotolewa na wabunge kuhusiana na swala la migogoro, ambapo wabunge walikuwa wameiomba serikali kufanya haraka ama kuharakisha na kuhakikisha migogoro ambayo iko katika maeneo mbalimbali nchini basi inatatuliwa. Mary Masanja ameomba wabunge kuipa muda serikali wakati ikiendelea na zoezi na mikakati ya kutatua migogoro hiyo ambayo ipo katika maeneo mbalimbali nchini. Na sasa siwa inawekwa katika eneo lake na hiyo ni kuonyesha kwamba sasa kamati ya bunge zima imemaliza, sasa bunge limerejea ili kuendelea na jukumu lake mara baada ya jukumu la kamati kukamilika. Twende pamoja.